Habari njema kwa mashabiki na wafuatiliaji wa mziki wa kwake Diamond Platnumz. Leo FIFA wamemfollow rasmi Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. FIFA ambao wana jumla ya wafuasi milioni 38.1 hivi sasa wamemfollow Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii inamfanya Diamond awe msanii pekee kutokea Tanzania ambaye FIFA wamemfollow, na ni moja tu kati ya wasanii wakubwa tu kutokea hapa Afrika, au vipi bwana? Sasa hii imeleta minong'ono kibao mitandaoni na watu wanajadili kuhusiana na hiki kitendo ambacho kimefanywa na FIFA, au vipi bwana? Kuna wasanii kibao tu Afrika ambao wanafanya vizuri kabisa huko nje kabisa ya Afrika. Hapa namzungumzia Burna Boy, namzungumzia Wizkid, namzungumzia Rema, wasanii kibao tu hasa kutokea kule Nigeria, au vipi bwana? Na imekuwa ikionekana mara kadhaa kwamba wasanii wa Nigeria ndio majiant wa Afrika, ndio wasanii pekee ambao wanaongoza kwa Afrika kwa kimapato, lakini pia ni wasanii ambao wanaongoza kwa mziki mzuri huko duniani, au vipi bwana? Sasa ni kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana, FIFA kumfollow Diamond Platnumz, mtu ambaye of course anaonekana huko mbele na kuna kazi kubwa ambayo anaipiga, lakini ukimlinganisha kwa wa Nigeria kuna namna fulani hivi kama wa Nigeria wanakuja kwa kasi sana, kina Burna Boy, kina Wizkid, kuna namna fulani hivi mafanikio makubwa sana wameyaonyesha na wako kwenye hatua kubwa sana, hatua nzuri sana, au vipi bwana? Hii imekuwa ni noma kabisa. Moja kati ya wasanii ambao wametajwa kutokea Afrika ambao wataperform kwenye fainali za kombe la dunia mwaka huu 2022 ni Davido. Sasa japokuwa ni moja kati ya wasanii ambao wataenda kuperform kwenye kombe la dunia, lakini bado FIFA hawajamfollow na wala hawajafanya chochote kuhusiana na kumfollow na nini, lakini wamekuja kumfollow Diamond Platnumz ambaye hata hawajamuita kwenda kuperform kwenye hili kombe la dunia mwaka 2022 kwenye fainali, au vipi bwana? Naitwa Ima Mwafrika, hii ni Mwafrika Digital. Hii ni moja kati ya story ambayo inazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Ishi nayo. Usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment.